Sanse wa kwende haunfinya kende jokseti kwangu gunga gengeng wa genge.
Msewa kwende.
Yo, what up, Cool Kid?
Yeah.
Yeah, I'm with Cool Kid today. Niaje, what up, my G?
Niko fiti bro.
Let me dare you.
Nipe dare.
How much do you make in one trade per day?
So, justaki KRA nitafute, I make around 550K to 1 million buda.
Wow.
Imagine huyu ni Munga ule gangster. Anaongea hapa kama denge, kama mgesede. Anapiga clout za ufedule za ushebedu. Munga atumiwe 5000 na huyu kijana. Alafu mtakuja mseme mimi ni mbaya nikisema Wakadinali wanachoma brand na wanaikojolea. Munga amekuja kuongea hapa upuzi. Hii upuzi yote Munga ameongea kwa kamera, ampewe 5,000.
Yeah.
Munga amevaa kama mtu anauza takataka, si anauza hata na anaokota. Munga anakaa mtu wa kuokota mkebe, amevaaje?
There is a cognitive dissonance, bro. Munga, what you're saying and what you're doing zina collide. Sielewi unamaanisha.
Mimi mjanja mjini, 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 mjanja.
I thought Munga ni umse. I thought Munga ni ule mjanja wa mjini. What the fuck, Munga, what are you doing over here?
Sanse wa kwende haunfinya kende jokseti kwangu gunga gengeng wa genge.
Msewa kwende.
Yo, what up, Cool Kid? Yeah, I'm with Cool Kid today.
Yeah.
Niaje, what up, my G?
Ai, Munga.
Niko fiti bro.
Let me dare you.
Nipe dare.
How much do you make in one trade per day?
Ai.
So, justaki
Uni Munga na ai, zi, Munga, what you're saying and what you're doing zina contradict, bra. What the hell? Nitakuitaje mjanja mjini ukifanya hizi vitu za kishebedu?
Buda, ona, banka nguo imeshona.
Check, check, majamaa, Sabato amefanya ile kitu, bro.
Nimesoma
Sabato is saying Munga Mkadinali borrowing 5,000 shillings for Shada. Okay? Unajua ni venye niko na team. By the way, mi si roll venye mnafikiria na roll. Na, niko na team, ni watu tu wako behind the scenes, ni watu no face. Mi tu nitakaa hivi tu niambiwe bro, unasikia hii story. Umesikia hii story Sabato amesema. So my guys from the inside waliniambia check check, Sabato ana spit some shit, anapatana na watu Munga sijui anaanza kupatana na watu wa forex. Sasa inabidi tuangalie shit. What is Munga up to? What is Munga up to? Mbona Sabato anasema Munga Mkadinali borrowing 5,000 shillings for Shada? Okay, na nishaongelea kuhusu Munga hapa. Tumeshaongelea vida fulani Sabato alisema Wakadibangi victims of madness na venye wameharibu brand yao. So in the same vein, I have to react to such type content. Wacha nianzie hii vida. Nimewatch honestly like 10 seconds and then I was like, no, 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 I just need to post this, and then when mentally I'm ready, let me just get to film this, because nataka tupate an initial reaction. Pia mi na watch sasa hii video for the first time. Acha tuone Sabato. Nasikia Sabato just opened his mouth.
In 2 5 in 2 5 4 Africa nigga
Acha tuone.
Yo, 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 Njege masanse wa kwende haunfinya kende jokseti kwangu gunga gengeng wa genge.
Domani. Msewa kwende.
Ni nini Sabato? Sabato ni youth man.
Yo, what up, Cool Kid? Yeah, I'm with Cool Kid today.
Yeah.
Niaje, what up, my G?
Niko fiti bro.
Let me dare you.
Nipe dare.
How much do you make in one trade per day?
So
Wait, think what's weird in that? Why is there so much energy? Honestly, because I think over time, ukisha observe patterns za dunia, please usitrust vitu unaona kwa video, usitrust vitu ziko on camera. Yani, just realize people had a moment before the camera went on. They kind of had a discussion about what they're going to do. Then the camera goes on and the act starts. And the usual conversation is that, is your life really lit when you log off? Like kama venye niko kwa camera hapa sahi, when I log off, nikizimanga hii camera, do I really run my life normally? Mi ni ule mse nadhaningi mimi ni ule mse, or do I turn to a different person? So I think that's what I've seen here 10 seconds before. Nashanga Munga ako na energy, yani ni kama this is, it's very orchestrated. Okay, I don't trust shit I see on the internet. Honestly, me I question a lot. Honestly, me I question a lot, unlike these niggas. Wacha tuone, wacha tuone.
nde In 2
Haunfinya kende.
Munga ako na energy.
5 4 Africa nigga Domani.
Yo, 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 Njege
Like wase wanaanzanga hadi wako na intro za video, like Guys, sijui kama nyinyi mnadanganywa na vitu mnaonanga kwa mneti. Do you realize people had a moment to actually plan to create a moment na waseme hii ndio tunaenda kurecord? Una realizing it's so much fake shit out here. Anyway, acha tuangalie hii video. Honestly, I just don't trust shit I see on the shit I see outside.
Misko free kunwani do alibad na rauka fo jua madawa na tembea slow kwa stu mabanga na draw bono na hate na dobo mekram mpepe na day confirm na dai shorobo kwa drum.
Na mbona na hate na dobo mekram na shorobo kwa drum. Lazima tu nijibambe kidogo izeni.
Mzee wa kwende.
Sanse wa kwende haunfinya kende jokes eti kwangu gunga gengeng wa genge. Yo, what up, Cool Kid? Yeah, I'm with Cool Kid today.
Yeah.
Niaje, what up, my G?
Niko fiti bro.
Let me dare you.
Nipe dare.
How much do you make in one trade per day?
So, juu sitaki KRA wanitafute, I make around 550K to 1 million buda.
Wow.
Anyway, honestly, stuff tu nimesema just a minute ago. Bro, I don't know where this video is headed, but sometimes you see the pattern so many times you know where the movie is headed. Someone who's making 500K a day, okay, someone who's making that allegedly that amount of time, that amount of money in a day, bro, hana haja kukuonyesha na akuambie. Wajua mtu anatengenezea do for real, this is the last thing they want, this is the last thing they want. Ati anasema hataki kushikwa na KRA. Bro, if you're really making that amount of money, I think that's why as our forex traders, they get blasted out and they get exposed every other time. Someone who's actually making this real, real money, if anything, hawataki kuonekana. Which circles back to the point, mse kama and the same pool of people with kina Kenyan Prince and all these guys. You see them 90% of the time on Instagram or TikTok, yet wanakushow wanafanyanga forex. Bro, their main business, where they are spending 90% of the time, that's where their main business is. Usidanganywe. Mbona mtu anasema yeye make do kwa forex, but 90% of the time they are on IG, they are trying to tell you, say ni content creators. If forex ni white, hata si white, I think ni black at this point. Anyway, acha tuone. Acha niache. I just get so many feelings and thoughts in my head whenever I get triggered easily. Honestly, me get
Dare.
How much do you make in one trade per day?
So, juu sitaki KRA wanitafute, I make around 550K to 1 million buda.
Wow.
Bro, is any man ni venye nashinda kupita hizi 25 seconds, like this is the same guy that was spotted crashing a fake iPhone. Msee anasema hii ni iPhone 16 Buddha. Anakanyanga bonnet ya gari. Acha nionyeshe. Anakanyanga bonnet ya gari, anarukia hiyo iPhone ati wacha nikuonyeshe. It will take me an extra second, but I'll find that video. I saw it from Kunta. That will be like 2 months ago.
Mi nikisema Man City itashinda, itashinda. Nikikwambia Arsenal itashinda, itashinda. So it's very very simple. I don't charge anybody for giving out tickets za betting. It's very very simple, bro. All you have to do is just click the link on my bio right now, join my Telegram channel. Bro, nataka kushika kitu kama hii, angalia vile kitu ni mbichi. Ha? Kitu ni mbichi bwana.
Like, wait, do you know guys actually fall for this? I think sijapata hiyo video. Sijapata hiyo video. Sijapata hiyo video. Wapi ya fake forex?
Hii ni Z folder, waonyeshe inafanya. Z folder, I'm going to fucking crush it. 260 fucking thousand Kenyan shillings. Wakenya wanafikiria mimi sina do. Bro, Z folder 260 fucking thousand, hata imekataa. Bro, this is an iPhone 16 Pro Max. Kwa wale wanafikiria ni clout bro, acha niwaonyeshe simu inafanya. Face ID, kila kitu. Simu iko sawa?
Sawa.
Iko sawa? Ina call ndio
Acha kidogo. Anakuonyesha hii video hivi, alafu there'll be a cut. Video itakuwa na cut, alafu aeke the fake phone ndio akanyange kanyange type shit.
hizi reasons zangu. Simu iko sawa?
Sawa.
iPhone 16 Pro Max ndio hii.
Unataka kuipasua?
Nataka kuipasua saa hii.
Wacha.
Wallahi. Hauamini?
Siamini.
16 Pro Max.
Already sijui kama mmeona cut, the video has been cut hapo. Kanyange kanyange.
16 fucking Pro Max. Hebu geuza. 16.
Ini.
Me, I get tired seeing this. It's a lot of fake shit online, man. It's a lot of fake shit online. Si ni mse? Acha turudi, acha tuone. Sasa wanatumia Munga. Sasa wanatumia Munga.
Wow, walai Buddha.
Munga, Munga
Walai.
That's what.
usiniambie umeangukia hizi vitu.
I make around 550K to 1 million Buddha.
Wow, walai Buddha.
Walai.
That's what's up. That's what's up. That's what's up.
Yeah, sasa nipe dare bro.
I dare you to send me 100K sahi niamini.
Bro.
Bro, unaniitisha 100K solo.
Sure.
100,000 bro mimi.
Wazee.
Richest trader bro. Angalia mashine endesha unaniitisha mia 100K.
Whoa,
Walai.
Like bro, this shit is so scripted. I don't know, sijui kama I feel like it's so obvious to my eyes, bruh. I feel like it's so obvious to my eyes, bruh.
yeah.
Kwani kesho
That's what's up.
100,000.
msiseme natumia iPhone yangu ndio ina record.
Sawa.
Waseme natumia nini?
Ah, ndaonesha, tulieni.
So, sitaki namba yako watu wa kutext.
Tulieni. Yeah. Ah, staki.
So, nipe namba 07
90 777.
Kati hapo. Type, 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 type.
So namba ya Munga ni 0790 777. Tunaweza guess hizo zingine tatu.
Umepata 100K.
100K buda imeingia.
Wow, imeingia buda. Imeingia, imeingia.
Haya. Nataka ni prove tena.
Aha.
Nipe dare ingine.
How much are you going to spend on my next project?
On your next project.
Sure.
Sitaki ku clout chase. Wacha nilipie project tukiwa na we studio alafu itokee hit.
Sawa, a story for another day, au sio?
Yeah.
Big cool kid, biggest trader, man.
What? Bruh, this shit is sad. This shit is sad. Acha nione Sabato atasema nini. This shit is sad, bro. What?
Unajua kitu moja, hakuna mtu anaweza niambia kitu.
Ehe.
Kwanza watu huniambia nisiongelee Wakadinali, naweza wapiga nyinyi wote, plus hao Wakadinali.
Sawa sawa, hizo. Bro, Sabato is lit. Sabato when wow, Sabato is lit. Sikia, hakuna mtu anaweza niambia. Sikia.
Unajua kitu moja, hakuna mtu anaweza niambia kitu. Kwanza watu huniambia nisiongelee Wakadinali, naweza wapiga nyinyi wote, plus hao Wakadinali. Yaani nimeona hii video nikasikia tu uchungu. Nikiwaambia Wakadinali walichoma brand, sikieni.
Walichoma brand.
Imagine huyu ni Munga ule gangster. Anaongea hapa kama denge, kama mgesede. Anapiga clout za ufedule za ushebedu
Oh, by the way, kuna video ingine sikuwa na rada ni nini Sabato anamaanisha akisema mgesede. Mgesede ni msege. Inatoka from jina ge, mgesede. Iliko kwa ile video yenye anaongelea by Mic Check. Just check out my video where I say Sabato and Mic Check are beefing and they are going band for band. Iko hapa tu. Because I can't see mbona Munga ana act out, mbona Munga ameingia kwa hizo story, bro.
choma brand, sikieni. Imagine huyu ni Munga ule gangster. Anaongea hapa kama denge, kama mgesede. Anapiga clout za ufedule za ushebedu. Munga atumiwe 5000 na huyu kijana. Alafu mtakuja mseme mimi ni mbaya nikisema Wakadinali wanachoma brand na wanaikojolea. Munga amekuja kuongea hapa upuzi. Hii upuzi yote Munga ameongea kwa kamera, ampewe 5,000.
Yeah.
Munga amevaa kama mtu anauza takataka, si anauza hata na anaokota. Munga anakaa mtu wa kuokota mkebe, amevaaje?
What? Wow. Why it's a lot to absorb in 2 minutes. Anyway, me, I get the point. I get what he's saying, bro. This is being a sellout. This is selling out your brand. It's selling out your brand. Kama conman anakuja anataka kuadvertise biashara yake na brand yako yenye ni legit, bro, you know that spills over your brand. If you go and sell out your fans to that guy and they get conned, they'll come, itachafua brand yako, atakuja kublame wewe ulienda kukuwa brand ambassador. Si hizi ndizo vitu zili happen ya kinya umse anaitwa ni something Mutua, ni Alex Mutua ama ni Abel Mutua, time they had those scandals zenye they were propagating kuuza, selling some lands under some other company yenye tu inataka wao wakuwe the face of the brand, and then customers get conned, and then when customers, when they come out, it will now spill into Abel Mutua's brand. That's the same energy, that's the same shit, bro. Mimi msi wa forex akikuja sema anataka ku get audience yangu and I get on that shit and I know it's a conning scheme, bro, that's being a sellout. Hiyo ni kuchafua brand, man. I get where this is going, bro. Acha niongeze speed. Azi hatuwezi ongeza speed ya Sabato.
Siseme watu wa kuokota takataka ni watu wa kishebedu, lakini wanavaaga hivyo.
What? What?
Makanga ni makanga.
And bro, before he goes on, Huu ni msanii ametoka kurelease Victims of Madness 2. Okay, guys, think about it. It's barely 24 days since Victims of Madness 2 came out. Sijaona Wakadinali wakifanya an active activation. Unaona venye wase wa sim card, wase wa nini, wa Airtel, wa Telkom, the way they do activation time wana release product ama nini, I haven't seen Wakadinali doing that. Sijaona wakiuza hiyo merchandise yao seriously. Really, ukiniuliza kuuza merchandise yao seriously on Instagram, Wakadinali Instagram. On Instagram, kama unataka kubuy t-shirt ya Wakadinali, okay, lazima uandike text kwa hiyo namba, okay? Guys, kuchoma brand haihapeningi once. Same way kubuild a good brand, it doesn't take, it also takes time. Kuchoma brand ina happeningi tata. Kubuild your brand you take time, okay? Iko wapi? Hata sioni hapa. But ukienda kwa hii link imeandikwa wrongware, hiyo ni link inatoka from main page ya Wakadinali. It tells you to order merchandise, hizi Marvin, jumper ama t-shirt. You need to order or text or call 0791 blah blah blah. That's not real business. That is not scalable. Ndio sasa nitaanza kuview products ngapi, nitaanza kuchagua colors nataka sangapi. The opposite or the opposite of that, the inverse of that is that ni the Brooklyn shop. Si Buruklyn Boyz wali launch shop. Guys, huwezi uza merchandise na unaambia wasee wa text kwa namba yako directly. It rarely happens that like that. Set up a store, set up an e-commerce store. Okay, iko linked kwa nini page ya AJ. Lazima nitaipata. Tunafanya hizi vitu live hata forward. They created a Shopify store where they are pushing their merch. Okay? Huwezi niambia nataka mi kama fan ni support brand yenu ndio ni buy t-shirt lazima niende ku text number fulani. Bro, how scalable is that? If 10 people want to order within the same 1 hour, will you deal with them like that? Buruklyn Boyz did a very W move. This was in April. Okay, and I said, I already covered this shit. I said, this is a move they could have done all the way in about 2022, 2021. They didn't need to wait for long, but guess what? Kudos to them. They opened a shop. That's all you need to do, okay? Sahi, wako na kitu professional. In your brand, in your brand, in your brand. This is how you carry a brand. Anyway, acha turudi, acha turudi. Bro, how do you sell out? Tumeanza kuachieve idani kwambia bro, ni aje Munga na active, ni aje Munga ako ndani ya hii story. Like, this is very well orchestrated. Ni kitu imepangwa off camera before they hit record. It's something that is very well scripted. And you're like, bro, why are you selling out? Bro, asewa, honestly, Sabato hakuwachomea akisema walichoma brand. Like, honestly, wamechoma brand. Nimewambia, they haven't done an active Victims of Madness 2 activation. Right when the album is new, it's nini, activate subscribers, activate customers. They haven't done that this time. Hajafanya, bro. Honestly, they are not serious. Honestly, they are not serious. And then watch video. 8 days ago, ama 11 days ago, Sabato goes off on Wakadibangi Victims of Addiction. It's a 34-minute video. It's a 34-minute video. And then muone. But they are not serious. The album, the music is good. Hasn't performed to the quality of Victims of Madness 1.
Anauza hata
But you know what they say? Sorry, you know what they say? They say how you do anything is how you do everything. How you do one thing is how you do everything else, bruh.
Munga anakaa mtu wa kuokota mkebe amevaaje?
What? What?
Sisemi watu wa kuokota takataka ni watu wa kishebedu, lakini wanavaaga hivyo. Makanga ni makanga.
Kamagera.
Sasa mimi nashangaa, mimi nikisema juu ya brand ya Wakadinali, mimi ni mtiaji. Unajua kuna vitu zingine hata mkiniitaga mimi ni hater, najaribu kukaa hivi ni wa understand, but nashindwa. Mafans wa Munga, huyu ni ule Munga gangster mnasemaga kijana amekula tap tap amekula. Nawaambianga shida ya bangi ni moja. Bangi haiwezi fanya umake decision ya kipedeje na usimame nayo hivi. Bangi inafanyaga hata zile shughuli zako unaacha kufanya. Hizi unafikiri Wakadinali wangekuwa na manager anajua kitu anafanya, do you think Munga angekuwa anafanya hizi shenanigans?
No.
Alafu scam Mkadinali atakuja tuambie, oh, sisi tulichorea corporate ati tunapata do. Mnapata do, Munga anawaibisha 5000. Scar, we unajua na niko na evidence, mliitwa show nini nilikuwa Naivasha ama Nakuru hadi ukaimba mkakula pesa na mkuenda. Mnafikiri sasa hiyo ni ugangster?
Achana na hiyo
Mtakuja mseme mimi
Sabato, achana na hiyo show ya Nakuru. Mi nakwambia walikuwa na show hapa TRM. They had a show here in TRM. I think that was 2022. Guinness were releasing a product, sijui inaitwa Guinness Smooth. Walikuwa wamehost pia Wakadinali, imeandikwa kwa hizo vitu zote. Tunafika hiyo place around 9:10. Naambia mabeshte wangu, naambia guys, Munga sasa ndio anaenda anaingia shower. And bro, I was very wrong. Hata Munga endi shower, Munga amebleki. Hakuna venye watakuja. Juu hasa amenionyesha mara. These guys rarely go to shows. Mi najua hiyo first hand. I know they rarely go to shows. Na nimesikia kwa watu wengine kadhaa. So hii unasikia Sabato anasema this is just, as I keep saying, a raindrop in the thunderstorm, wind in the tornado. A small thing about the bigger thing that has been happening. Tuendelee, tumalizie hivi.
Mimi ni mtiaji. Tukiongea tu kweli, wajameni, mandugu zangu. What I know and I surely know, nyinyi hamtaki mziki ya Kenya iendelee. That's one thing I know. Hii ni aibu gani mkadem? Yaani mimi unajua ushaiona video hadi ukachafuka roho.
Sina show, bro. That's why I'm like, I was stuck in the first 25 seconds because of that. I'm like, why is Munga so invested? And anaka amekuwa prepared for this video. Munga anaka ni kama ana give a fuck so much. Well, you know Munga doesn't. Tunajua Munga, guys. Mnajua Munga. Munga jali kukaa na watu kaa. Munga anataka tu kukua stu akifanya vitu zake za kipedeshe, okay? What the hell is Munga promoting this forex shit? Na tunajua hajatumiwa hiyo 100K. Hajatumiwa hiyo 100K na hawezi tuonesha meso, okay? Na it's just because they know how to play with Kenyans. Wanajua all you need to do, you just need to get 1%. 1 out of 100 people will fall for that shit. If anything, we are so shallow. I'm betting you 15% of people will fall for that shit. Usi imagine, man. Nime feel so sad because I'm like, guys, on any video, mbona Munga anakaa ko so invested?
In 2 5 4 Africa nigga, Domani.
Yo,
So, bro, just realize mwenye ameshikilia phone, mwenye anataka kurecord amesema go so that they can start their gimmick.
In 2 5 4 Africa nigga, Domani.
yo, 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 njege masanse wa kwende.
Wase wa kwende.
Haunfinya kende, jokes kwangu gunga gengeng wa genge. Yo, what up, Cool Kid?
Yeah.
Yeah, I'm with Cool Kid today.
Yeah.
Niaje, what up, my G?
Niko fiti bro.
Let me dare you.
Nipe dare.
How much do you make in one trade per day?
So, juu sitaki KRA wanitafute, I make around 550K to 1 million buda.
Wow, walai Buddha.
Walai.
Munga ndiye anasema walai buda, walai buda. Bro, kwani umelipwa nini hiyo tu? Cause I think Sabato, point ya Sabato ni anasema Munga hajapewa, msifikirie ati amepewa 10K. Whatever amount mnapewa, it does not equate your brand. Does not equate your brand. Hapo umelipwa tu ya macho. And these guys will use this footage for the rest of their life. They will use it. That's why you need to be cautious when you're also going on to brand deals. The brand will make money off that image and that video of you for the rest of your life. Saizo wamekufunga macho na katuke. As Sabato anasema, Munga Mkadinali borrowing 5,000 for Shada. Bro, what the hell?
That's what's up. That's what's up. That's what's up.
Yeah, sa nipe dare bro.
I dare you to send me 100K sahi niamini.
Bro, unaniitisha 100K solo.
Sure.
100,000 bro mimi.
Wazee.
Richest trader bro.
Ah, no. Honestly, this shit is cringe, bruh. Acha ni forward. Honestly, this shit is cringe. Acha nisikie Sabato anasema nini for like 2 minutes nifunge video. Wa ni wa release.
Nganya. Niliwaambia Wakadinali wimbo vile walikuwa wabaya, vile wamesanya sijui nini mambo ya bunde, hizo vitu zote ni walikuanga mtaani wakaona mabesti zao wanafanya ndo wimba. Sielewi.
What?
Yaani ushaona video ingine hadi ukadharau mtu. Ni vile mimi siwezi dharau Munga.
Honestly, video imenifikisha hiyo base.
Na sichukii Munga, mjue hivyo. Mimi huongea because nataka Munga afanye better, mziki yake igrow.
Wow, this is messed up.
Because if we are being honest and sincere, this is sad.
This is sad, bro.
This is pathetic.
Oh, shit.
Acha tu niseme hii ni pathetic.
Sabato, hatunasema this is pathetic. Sabato anasema this is pathetic. Oh, fuck. I think it's provocative.
No one knows what it means, but it's provocative. It gets the people going.
What? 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 What?
Someone like Munga kwenda kusimp Apatiwe 5,000.
What?
Munga mwenyewe hata gari hana. Na Munga ni mtu anafaa kuwa na gari. Hii gari ya kuendesha hivi hana. Imagine. Lakini mimi nikisema na hizi ndo vitu Victim of Madness 2 number 1 ilikuwa ya ufala.
What?
But unaweza kuwa na album ya ufala lakini vile umejenga brand yako, brand yako inaweza sukuma hiyo album.
Yeah. That's the difference between someone like, najua mi humwingilia sana. That's the difference between Kaka Sungura and the rest of the artists. Mse mmoja anaangalia brand, mse mmoja anajua biz. Hiyo ndio King Kaka. That's how he survived, bro. Anajua biz. He knows that the business side will always outweigh the creative side. That's why King Kaka atapiga 95, 99% of the artists while still having the shittiest music, one of the shittiest music. Just because ni mtu amevisha brand, anajua how to put business first. What? What? Bro, nimewambia they didn't do an activation of the album. They didn't do an activation of the album. They are not setting up their own shows. Hawafanyi show zao, lazima zikuwe za Wadau Bet, ni Wadau Bet ama place ya bet. Lazima ikuwe ni corporate event fulani, ina organize place fulani, inaenda Meru, inaenda Embu, iende Migori, iende Kisumu. Hao ndio watakuja waite Wakadinali, but Wakadinali on their own, they cannot organize their own shows. It's a huge, huge, huge red flag, bro. It's a huge, hiyo flag ni ya red. As an artist, as a management, you need to organize your own shows. That independence ndio itawafanya mkwe liquid na muweze kucheza hii game long term. Guys, ase siwaoni bro, show za ase ni show wameitwa on behalf of another company. Okay, ni Wezabet inaenda kufanya place fulani, ni like these are examples. Seme ni Radio Maisha inafanya tour inaenda hii place. That's when they call someone, these guys. But these guys independently, they won't organize their own shows.
But Wakadinali hawana hiyo. Wanataka kuleta ile umauru, wanafikiria wakivuta bangi kwa corporate, kwa limelight.
Kwa stage. Kwa stage.
Nyinyi wasanii bro, nyinyi si Sabato.
Nyinyi si Sabato.
Mimi ndo niko na ruhusa ya kufanya kitu nataka na kuongea vile nataka na kusema vile nataka because mimi ni sauti ya ground. Mimi si msanii, sihitaji corporate nini, but wewe ni msanii. But mnajua the funny thing ni Sabato ni mtiaji.
Sabato ni mtiaji.
Sabato ni hater.
Sabato ni hater. Ni sawa.
Wewe ni fan wa Munga, gangster. Huyu ni gangster. Huyu mtoto, huyu kijana I am sure ako 20. Munga ako na miaka ngapi? Hata tuachane na mambo ya miaka na hiyo kitu. Do you think nyinyi mkikaa na wauliza, do you think hii kitu Munga amefanya ina make sense? Wewe kama ni fan wa Munga ukiangalia hii video unasikiaje? Huyu ni ule Munga gangster. Na mimi nawaambia amepatiwa 5,000. Si angeonesha hiyo message? Mbona hajaonesha message? Mimi najua huyu kijana anapatia watu elfu ngapi?
Aonyesha ni message.
5,000. Munga ampigiwa simu 5,000 na niko tu hapa Doni, niko studio. Hiyo ni bangi 1,000, mzinga 2,000, ibaki na 2,000. Imagine hizo ndio hesabu Munga anapiga. A big artist like you.
Ati Munga ati anapiga hesabu ya nini?
Hizi ni clout. I don't
Ati anapiga hesabu gani Sabato?
Munga ampigiwa simu 5,000 na niko tu hapa Doni, niko studio. Hiyo ni bangi 1,000, mzinga 2,000, ibaki na 2,000. Imagine hizo ndio hesabu Munga anapiga. A big artist like you. Hizi ni clout. I don't expect someone like Munga kufanya.
What? This
But mimi ni mtiaji, mimi ni hizo jina zote mnaniitaga. I really don't care, but
guys, really, really, I thought Munga ndiye mjanja mjini. I thought Munga ndiye mjanja mjini. What the hell? I think nitatitle hiyo video Munga is not mjanja mjini. I think nitatitle hiyo video hivyo. I think nitatitle hiyo video hivyo.
Jina I go by the name.
And ulize jina, go by the name.
Jina that I go by the name. And uze your jina I go by the name.
Mjanja mjini, go by the name.
Jina that I go by the name. Nunua your jina I go by the name.
Jina, go by the name.
And uze your jina I go by the name.
Jina, go by the name.
Name. Mimi ni mjanja wa mjini, mjanja wa mjini, mjanja wa mjini, mjanja wa mjini.
Mjanja mjini.
Anasema wamemuita mjanja mjini, yeye ndiye mjanja wa mjini. What the hell, Munga, what you saying and what you are doing, there is a cognitive dissonance, bro. Munga, what you are saying and what you are doing zina collide. Sielewi unamaanisha.
Mimi mjanja wa mjini, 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 mjanja.
I thought Munga ni umse. I thought Munga ni ule mjanja wa mjini. What the fuck, Munga, what are you doing over here?
Sanse wa kwende.
Sewa kwende.
Haunfinya kende jokes eti kwangu gunga gengeng wa genge.
Ai,
Yo, what up, Cool Kid? Yeah, I'm with Cool Kid today.
Yeah.
Niaje, what up, my G?
ai, Munga.
Niko fiti bro.
Let me dare you.
Nipe dare.
How much do you make in one trade per day?
Ai.
So, justaki
Uni Munga na ai, zi, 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 Munga, what you're saying and what you're doing zina contradict, bruh. What the hell? Nitakuitaje mjanja mjini ukifanya hizi vitu za kishebedu? What the fuck? I think nitatitle hii video Munga West, Munga is not mjanja mjini according to Sabato. I think what? Anyway, wow, let me go on. Let me go on to the next, bruh.